Nzuri kabisa, maana leo tuko na mtihani wa dawa. Nazungumzia mtihani wa dawa katika mji mdogo kabisa, mji uko katika eneo la Narok, mwezi wa sita tarehe 3 mwezi wa sita, Sheikh Abubakar kama sijakosea.
Naam.
Naam, kulitokea tukio kubwa sana kama mnaona video hiyo ambayo nitawekea mbele. Kuna jambo kubwa sana ambalo lilitokea, na mwenye kupatwa na janga kama hili ama tatizo kama hili akiwa katika dawa ni Sheikh wetu Abubakar Koech akiwa na wenzake katika harakati za dawa. Atatuelezea ni yapi aliyoyapata katika huo mji. Kwanza Sheikh Abubakar, hebu wajulishe watu jina lako kamili, wewe umetoka wapi, ni mzaliwa wapi, ili watu waweze kufahamu vizuri. Karibu ustadh.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, ikhwani, ndugu zangu katika imani na vile vile ndugu zetu wa madhehebu mengine, watazamaji wa Koech Abubakar Dawa katika TV yetu online TV. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumpa shukrani za dhati ya Maulana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ana uwezo mkononi mwake, kila anapotaka jambo huiamrisha kwa kusema kun fayakun. Pili, namwomba rehema na amani zimwendee jemedari wa umma kipenzi cha Allah, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyekuja na uongofu na dini hii ya Kiislamu, ili dini hii ipate kushinda dini zingine zote, japokuwa makafiri na mshirikina hawatakuwa radhi au watakuwa na wenye kuchukia. Alhamdulillah, kwa majina anajulikana kama Ustadh Abubakar Kipkoech Hassan. Alhamdulillah, mimi mzaliwa wa mji wa Nairobi, lakini haswa wazazi wangu tumetoka katika sehemu ambayo kwamba inajulikana kama Bomet County, ambapo kwamba ni mji wa Sotik ambapo kwamba uko katika Bomet County. Na pia vile vile alhamdulillah, wazazi wangu haswa kuzaliwa kwao, mzazi wangu wa kiume yani baba amezaliwa katika mipaka ya Kipsigis na Masai. Kwa hivyo mzazi wangu pia vile vile wa kike yani mama amezaliwa katika mji unaitwa Kaplong, ama kuna kijiji ama kuna sehemu ambapo kwamba yeye amezaliwa pale ni karibu na Kaplong. Ukiwa pale junction ya Kaplong kwenda Bomet ama kwenda Nakuru ama kurudi kwenda upande wa chini upande wa Kisii. Kwa hivyo alhamdulillah, mimi asili yangu ni Mkalenjin Kipsigis inshallah. Na alhamdulillah, kama nilivyosema tumezaliwa katika mji wa Nairobi Majengo, na alhamdulillah kama alivyodokeza shekhe wangu, mimi ni dai, ni mhubiri wa Kiislamu ambaye kwamba tunajitolea kwa nafsi zetu na pia vile vile kwa hali zetu au mali zetu kuhakikisha japo Uislamu unaweza kuwafikia baadhi ya watu wengine inshallah.
Naam, shukran sana Sheikh Abubakar Koech. Nadhani Abubakar Koech, nikirudi kwako, mwezi wa sita ama mwezi wa sita tarehe 3 kama sijakosea, kuna video ambayo ilienea katika nini za TikTok, katika mitandao ya TikTok, wengine waliweka kwa WhatsApp wakarushia watu, wengine waliweka mpaka kwa YouTube.
Naam.
Kuna hali ambayo ilitokea katika mji wa Suswa. Hebu tuelezee Suswa kwanza, ulikuwa umeenda kufanya nini kule?
Alhamdulillah, kwanza kabisa Sheikh wangu Sheikh Saidi ni kwamba kabla ya kufika katika mji wa Suswa tulianza mahadhara wetu katika mji wa Narok ambapo kwamba ilikuwa naweza kuzungumzia ilikuwa pengine tarehe 31 katika kalenda ya Kirumi ambapo kwamba tulifanya muhadhara.
Naam. Naam.
Kuna sehemu pale Narok inaitwa Rungu ya Nyayo.
Marungu ya Moi, niliweza kuweka muhadhara pale kwa takriban siku 3.
Mashallah.
Alhamdulillah, muhadhara wenyewe ulikuwa ni muhadhara wa kufana, na akasilimu kijana mmoja ambaye kwamba kijana huyu alisilimu tu, hatukujua ni mkazi wa wapi, kutoka wapi. Kwa hivyo alhamdulillah tulipata mwaliko wa kwenda katika mji jirani ambao kwamba unaitwa mji wa Suswa, ambao kwamba uko katika njia ya kuelekea katika mji wa Mai Mahiu ama kuelekea Nairobi kwa ufupi. Kwa hivyo tulipomaliza muhadhara wetu, ikawa siku ya Ijumaa tumeshuka ama tumefika katika mji wa Suswa. Kwa hivyo alhamdulillah waketi na kamati ya msikiti na baadhi ya na imamu na baadhi ya Waislamu pale waliokuwa wanasisitiza tufanye muhadhara, na ikawa ndio muhadhara ya kwanza tangu mbingu kuumbwa na ardhi kufanyika katika ule mji wa Suswa. Ni mji mdogo ambao kwamba una takriban Waislamu 25 hivi ambao kwamba wanafanya biashara zao pale. Basi tulichukua nafasi hiyo, mimi na imamu na baadhi ya Waislamu wawili watatu, kwenda kuweka katika kituo cha polisi. Tukaonana na station commander. Yani tunaposema station commander ni OCS, ambaye kwamba yeye mara nyingi ndio hutoa vibali vya mikutano ama mihadhara ama pengine tunaweza kuzungumzia mikutano ya kidini, mikutano ya kisiasa, mkutano wa aina yote. Kwa hivyo tulipofika pale, alhamdulillah, alitukubalia na akaturuhusu na akatuandikia cheti ama permit ya kutuwezesha sisi kuendelea na muhadhara wetu kwa siku hiyo. Kwa hivyo inshallah, alhamdulillah, tulianza muhadhara ya Ijumaa, siku ya Ijumaa baada ya alasiri. Basi muhadhara mwenyewe ulifana sana, kwa maana maswali yalikuwa tele, maswali yalikuwa mengi. Katika yale maswali ambayo kwamba yalikuwa na pia vile vile yule kijana aliyesilimu, kumbe haya maeneo ambayo kwamba ni ya Suswa ndio maeneo aliyotoka yeye. Kwa hivyo alikuwa na hamu na gamu kwamba wale watu wanajua Biblia na Qur'ani iko kwa kichwa, wanajua wamekuja bana. Kwa hivyo alitaka pengine pia vile vile wazazi wake ama jamii yake, watu wake wapate kuuliza maswali zaidi waweze kujibiwa. Kwa hivyo alhamdulillah tuliendesha muhadhara siku hiyo, tukamaliza muhadhara kwa uzuri. Asubuhi tuliamkia, tukaamka tukasema japo tufanye dawa mtaani. Maana sasa hivi tumegawa dawa katika sekta tatu kama kikundi hiki chetu cha Rift Valley Preachers ama Nakuru Preachers, tumegawa dawa katika vifungu vitatu. Kwanza kabisa tuna dawa ambayo kwamba tunahubiri kupitia spika na vifaa ambapo kwamba ni muhadhara uliozoeleka tangu zamani, walionyesha kina Mazinge na wahubiri wengine. Kipoto cha pili tumegawa ni kwamba tunatembea wakati wa mchana mchana kuwatembelea watu katika vituo vya basi na maeneo mengine ili kuzungumza nao kuhusu Uislamu na kuwafahamisha kuhusu Uislamu. Kwa hivyo siku hiyo tukiwa katika dawa mtaani, alikuja pasta na pia vile vile baadhi ya watu ambao kwamba walikuwa wakijiona kwamba pengine wanafahamu vitabu sana, lakini tulipofika pale kuja katika hali ya kujadiliana, basi walio kwanza kabisa mtu aje kukutana na wahubiri wa Kiislamu ama aje kukutana na muhadhara, kwanza atajipiga kifua, bwana wale mimi nikifika pale Biblia hawaijui bwana wale.
Hajui Biblia.
Sasa alipofika pale akijaribu kuleta swali lake hivi, anapigwa andiko, anachanganyikiwa, akileta habari zake hivi anapigwa mpaka ikakuja akakasirika, akaenda akakuja na mwingine.
Akaenda kuitisha usaidizi,
Akaitisha usaidizi yani. Unajua walikuwa watu wengi, na sasa yeye baada ya wale tunazungumza na watu akijifanya kimbelembele.
na alikuwa ni pasta mchungaji.
Alikuwa ni pastor mchungaji. Ukiangalia katika video yetu ya Suswa leo mitaani utaweza kumuona kijana mrefu namna hii.
Mwambia Mariamu asimshike na ni mama yake. So hapa akaenda binye alifufuka akaenda mbinguni, akaenda kwa baba yake.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
So mimi imani yangu inaniambia Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa ndio nimekwambia hivi, tumeona sisi tumeshuhudia Yesu yuko wapi?
Yuko juu
Yuko mbinguni. Yuko mbinguni, amekaa katika mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu,
Amekaa kama nani yuko?
amekaa kama mwana wake, mwana wa Mungu.
Eh? Sasa ngoja kidogo ndio nasema hivi.
Aya, alafu kwa Biblia kuna kuwa na inaandikanga kuna God the Father, God the Son and God the Holy Spirit.
Ngoja kidogo. Nisaidie, asante sana, ubarikiwe. Hayo maneno nisaidie hapa.
Sasa Biblia hii,
Hayo maneno nisaidie.
aya,
Ama kama kuna Mkristo yote atamsaidia, amsaidie katika Biblia hapo anasema.
hii ni King James, si ndio?
Lakini kuna Imprimatur pia. Imprimatur hii ina vitabu 73. Ina vitabu mpaka Makabayo, unaona eh? Ina vitabu Yoshua bin Sira. Unanipata? Sasa kamata kamata kamata.
Sikia, tuseme wewe ni mkuu, si ndio? Wewe ni mkubwa kwangu na umesoma hii Biblia sana.
Ndio, ndio.
Mimi ni mdogo kwako, sijaelewa Biblia sana, lakini imani yangu mimi, let's say nimesoma about the New Testament kidogo, about the Old Testament Kwa sababu Biblia inasema yenyewe, sijakuja kuiharibu Torati, bali nimekuja kufanya nini?
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Kutimiliza.
Kutimiliza.
Ndio.
Ndio akaleta New Testament. So ni najua ni New Testament kidogo.
New Testament iko pia, iko pia.
So my friend, shika tu, shika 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 pale, shika pale, shika.
Iko. Ngoja kidogo.
Ni maswali tunachauzana, si ndio?
Ngoja kidogo. Ngoja sasa, ngoja kidogo. Changamoto kidogo, changamoto nampa changamoto. New Testament ni kuanzia kitabu gani mpaka gani?
New Testament.
Ile katika video yetu ya Suswa leo mitaani utaweza kumuona kijana mrefu namna hii. Alikuja mwingine tena kama mkali mkali, lakini uzuri ya mahubiri ama uzuri ya mahadhari.
Kijana tu alizaliwa na wangine
Sasa ngoja kidogo hapa tupige hapa tupigani na wala tubishani.
Ngoja. Hatupigani na tupigani.
Sasa wewe ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kusema tu tunasema.
Sasa ngoja kidogo mzee. Sasa ngoja kidogo.
Naomba tu nisomee before.
Pastor, subiri kidogo. Unajua tunapokutana na wazee kama hao wenye wanajua maandiko ndio tunapenda. Mzee, jambo. Ndio, unaitwa nani? John, njoo hapa kidogo, simame hapa pamoja. Unajua sisi ni marafiki bana. Bwana John, wewe dini yako dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo kanisa gani? Kwa maana Ukristo tuko wengi. Kuna PCEA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed, kuna Jehovah Witness, Baptist.
Mimi ni wa Baptist.
Asante. Tulikuwa tunajadili na ndugu yetu. Ndugu yetu kabla ya sisi kufika kwa maandiko tulikuwa tunasoma, alisema Yesu ni Mungu mwenyewe.
Mwana wa Mungu, si Mungu.
Oh, oh. Uzuri ya mahubiri ama uzuri ya mahadhari ni mtu ambaye kwamba anajua kutakul mtu ama anajua kumweka mtu kwenye kichujio. Kwa hivyo alipokuja ule pili ukali wake na nini, nilituliza kwanza umma, nikatuliza umma na nini. Kwa maana sasa umma umenigeukia, umma umekuwa sasa upande wangu, wote wale walikuwa wakisikiza wako sasa upande wetu.
Hao wenye kukusikiza walikuwa ni Waislamu ama ni Wakristo?
Ni Wakristo wale walikuwa pale, Waislamu wana biashara zao, wako katika shughuli zao. Kwa hivyo huyo ambaye kwamba alikuwa akinisikiza ama walikuwa wakitusikiza ni Wakristo. Kwa hivyo walifurahia sana kuona ya kwamba mapasta leo wamepata kiboko yao. Kwa hivyo katika hali kama ile basi kukawa kuna muhadhara umeendelea katika mtaani, umeendelea katika njia inayofaa kabisa. Basi tukawaalika wale mabwana, kwambia jamani, msahau ya kwamba hii ni mwanzo tu. Jioni leo kuanzia alasiri tutakuwa na muhadhara ambao kwamba tutazungumza wazi wazi. Basi alhamdulillah nikawaalika wale baadhi ya mapasta na wale wahudumu pale makanisani ambao kwamba walikuwa wamehudhuria pale kwenye dawa mitaani.
Sasa ukaalika wale mapasta.
Na kama nilivyosema tumegawa dawa katika sekta tatu kabla sijakwenda mbele. Sekta ya kwanza tulisema tumegawa dawa katika mahubiri ya wazi uwanjani, mahubiri kupitia vifaa vya sauti ili watu waweze kusikia. Sekta ya pili tunawapitia watu katika mitaani, sokoni, barabarani, manyumbani, unaona. Na sekta ya tatu pia vile vile ni sekta ya sisi kugawa vitabu. Haswa alhamdulillah tulipokea zaidi ya misafu kota 100. Tumekuwa tukigawa katika maeneo mbalimbali na misikiti, madaris mbalimbali, na alhamdulillah sasa hivi tumepiga hatua kubwa kuwapatia watu ama kuwapatia watu vitabu. Kwa hivyo hiyo ni dawa sehemu ya tatu ambapo kwamba tunahimiza pia Waislamu kukisoma Qur'ani tukufu inshallah. Kwa hivyo alhamdulillah, kabla sijakwenda mbali ni kwamba tuliweka muhadhara siku hiyo wakati wa jioni, nikikumbuka ilikuwa tarehe 6, ilikuwa mwezi wa 6 tarehe 3, ambapo kwamba katika maisha yangu sitaweza kusahau ni kwamba tuliweza kuanza muhadhara. Katika hali ya kwanza muhadhara alikuja pasta mmoja ambaye kwamba huyo pasta alikuwa ni asili yake ni mtu kutoka sehemu za Ukikuyuni. Kwa sema sehemu za Ukikuyuni ni yani Central. Na aliposikia mahubiri alivutiwa sana yule pasta, akawa anataka kuuliza maswali. Basi yule pasta akawa anauliza maswali. Luka 4:14 hadi 16.
Luka 4:14 16.
Asante sana ndugu yangu. Habari? Wewe tunakusalimia bwana. Uliahidi unakuja mapema, inakuwaje? Haya, fanya fanya ukuje. Utamu unaenda kuisha.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Anza 14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Ndiyo.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndiyo. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Endelea.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
akitukuzwa na watu wote.
akitukuzwa na watu wote. Endelea.
Akaenda Nazareti
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe mzee wangu. Mzee, wewe unajua umekula chumvi kidogo kunishinda. Mimi bado
Hiyo ni wazi, nimekula chumvi.
Sasa mzee wangu, unavyojua wewe pengine ndio mzee wa zamani, mzee wa tene na tene.
Aha.
Pengine unaweza kuniambia hii sinagogi ilikuwa nini mzee?
Hiyo sinagogi ni pale ambapo walikuwa wanakusanyika,
Nani yao?
walikuwa Wayahudi, Waisraeli, hapo wote.
Sasa mimi nilifanya uchunguzi wangu kujua hiyo sehemu walikusanyika Wayahudi panaitwaje kwa Kiswahili, kwa maana Kiyahudi ni ukisikia sinagogi ni Kiebrania ama Kiyahudi. Sasa kuna tafsiri yake kwa Kiswahili, sisi mimi na wewe tunafaa kujua ni nini.
Aha.
Hebu msomee hapo.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Mpe mzee wangu.
Okay, hapa nimeelewa ni msikiti. Nazi tunasema pahali ambapo tunakusanyika, kigogona ya.
Kigogona, yani.
Akaona maswali, akauliza maswali. Kabla hajamaliza swali lake la mwisho,
Duka.
ilikuwa ni kama duka, alikuwa ni kama pia hoteli, lakini hoteli yenyewe haina wateja wengi kama hoteli ya umama.
Yeah. Mama.
Kwa hivyo ikawa sasa katika ile hali kuweka stima, akasema hapana, leo mtaweka hapa stima, leo hamtaweka hapa stima. Kaambia mwenzangu, hii ni kawaida ya dawa, kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Wale Waislamu waliposikia habari wakamwomba yule mama mwenye hoteli stima.
Mama hoteli akatoa.
Mama mwenye hoteli akatoa stima. Tukaendelea mahubiri yetu kama tulivyoeleza tangu hapo mwanzo mpaka tamati, tukafika kwa yule mzee, na yule mzee katika hali ile hatari mwenyewe alishtuka.
Wayahudi.
Mzee katika hali ile hatari mwenyewe alishtuka, kwa maana alishtuka kweli kweli. Kwa sababu kidogo baada ya vichapo vichapo vichapo, mimi nikakimbia, wakimbia na baadhi ya Waislamu wengine ambao walikuwa hapo ndani ya hoteli, mama pamoja na wafanyakazi wakaambia, ingia huko, ingia huko, kimbia huko, kimbia huko, hawa watu wajinga wanaweza kukumaliza. Basi moja kwa moja nikaingia mpaka jikoni. Jikoni kulikuwa na baadhi ya masufuria sufuria pale na nini na nini, zile sufuria jukukuu zile.
Zile za kupika ugali na
Sasa na kulikuwa na dramu ya maji pale kwa kwamba mama kaniambia ingia hapa, ingia pale.
sasa ndani ya dramu, kaingia ndani ya dramu.
Sasa nikiingia pale kuna maji kidogo tu. Ingia hapa, ikaekelewa sufuria juu kidogo. Maana sasa pale chochote ambacho kwamba kinaweza kunusuru itabidi ufanye hivyo.
Furniture
Kwa maana sasa hali sasa roho inapiga, hali imekuwa mbaya kule nje, vyombo tu hatujui iko wapi. Kamera yetu pia vile vile ilikuwa kwenye nani? Kamera ilikuwa iko kwenye stand, hatujui hali yake kule sasa.
kwenye stand,
Kila mtu ukimwambia bana unashindwa hata kutoa shingo uweze kuongea, kwa maana hali sasa bado huko nje bado tunasikia makelele, fujo fujo.
makelele na fujo.
La haula wala quwata. Yaani wakati huo huo msomaji wangu naye sijui yuko wapi.
Yaani sasa mshaitilafiana, hata kila mtu ameenda kivyake, ni ile
Sasa pale ilikuwa kila mtu mguni ponye, mguni ponye, kwa maana wale watu hawataki kusikia jambo, hawataki kusikia chochote.
pone mguni pone inshallah.
Amejaribu kuzungumza imamu, na imamu ni mwanabiashara katika mji na ameishi katika mji muda mrefu, lakini hakuweza kusikizwa. Hivyo kawa hali mbaya, hali imechafuka bana. Mimi niko kwenye drum kule nasikia kidogo, kumbe sisi nini bana, kumbe tunastajabu, kumbe walikuwa wengi wakajigawa vikundi viwili.
Wale Wakristo walikuwa na hamaki na hasira ya asili ya Kimasai
Sasa wale asili ya Kimasai, kwa maana siwezi sema pengine ni Wakristo, lakini ni uchochezi uliotoka kwa mapasta, baada ya mapasta, unaona eh? Basi moja kwa moja kikundi kimoja ndipo kwamba ina zaidi ya watu 100 wakati hao wanakuja kikundi cha watu zaidi ya watu 100 na zaidi, wanakuja upande wetu, 100 nyingine imejigawa upande wa pili, wamevuka barabara upande ile. Kumbe wanakwenda paka kwenye sehemu ya ibada. Kuna sehemu ya ibada wale ndugu zetu pale Susu wamekodisha,
msikiti
wamekodisha room mbili pale. Na tena si kukodisha kwa Mkristo, sio Mkristo, ni Muislamu ambaye kwamba ametoa ile sehemu Waislamu wakodisha, japokuwa anapewa hela, lakini wamefanyia Waislamu ihsan, kwa maana pale wanachuki kiasi kuna Waislamu, hakuna kuruhusu, hakuna ploti ya mtu hapo kwamba itaruhusu pengine Muislamu afanye nini, aweke sehemu yao ya ibada.
ihsan aweke
Basi moja kwa moja wakakwenda kule. Sisi hatuna habari yoyote ya kile kilichotokea kule msikitini ama kule sehemu ya pili. Sasa pale baada ya magharibi kuingia, Basi moja kwa moja, na alhamdulillah ilikuwa siku hiyo pia gari letu la dawa, gari letu la dawa lilikuwa nje. Ni nusra tu ya Mungu, kwa maana ili gongo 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 ikuweza kuvunjwa, vioo vikiweza kuvunjika na nini. Basi mwisho kabisa nilipotoka kwenye drum pale, nilipotoka kwenye ile nini jikoni pale kule mama, yule mama kafanya bidii kavishwa baadhi ya jacket ndefu na nini na nini.
Majaketi kanzu
Nilikuwa sijavaa kanzu siku hiyo. Basi ikawa moja kwa moja twende katika vyombo vya usalama, yani twende mpaka police station. Yani hiyo magharibi magharibi kidogo hali imetulia, basi nikapitishwa hapa na pale mpaka katika kituo cha polisi. Sasa nikiwa pale katika kituo cha polisi ndio kidogo fahamu inanikujia, na mwenzangu, je, yuko wapi? Mbona simuoni?
Ambaye mlikuwa mkifanya naye muhadhara
Ambaye kwamba alikuwa ni msemaji wangu. Angalia katika kanda hiyo utaona jinsi alivyokuwa kisukumwa, jinsi alivyokuwa
akitishiwa
jinsi alivyokuwa hali ilikuwa mbaya kweli kweli. Sasa moja kwa moja nikachukua nini? Nikachukua simu pale pale nikapiga jamaa, akaniambia vitu zimeokolewa, ila baadhi ya vitu zingine hatuzioni. Zile baadhi ya vitu zingine zipo zile zimevunjika vunjika, lakini baadhi ya vitu zingine tufanyaje?
hazionekani, ikiwemo kamera ilionekana.
Hazionekani. Kamera haikuonekana, ilikuwa zaidi ya kamera ya 100,000 na zaidi, ambapo kwamba ndugu yetu mmoja alikuwa ametoa fi sabilillah kwamba tupatie sisi kwa ajili ya kazi nzuri ya dawa, akasema hii itawasaidieni katika shughuli zenu. Kwa hivyo ilikuwa ni kila mtu anajitolea kile ambacho kwamba anaona ni kizuri kwake ama ni wepesi, mtu anajitoa nao ama anatoka nayo. Basi Sheikh Saidi, ilikuwa ni jambo ambalo kwamba Sheikh ilikuwa la kutisha. Basi nikachukua simu nikapiga pale maeneo ya msikiti, nikaambiwa bwana, yule msemaji wako yuko maeneo ya msikiti, Sheikh, yuko msikitini kule. Basi nikiwa pale katika kituo, basi niliitisha pikipiki, nikamwambia nipenyeze katika njia za mbalimbali, yani njia za kando kando, nifikishe mpaka katika ile msikiti wa Uislamu. Basi mwenye kubeba alikuwa shajua habari zote zilikuwa zimetokea katika mji, akanipa pole kwanza, akaniambia mimi nilikuweko na tumeona vibaya sana sisi, tumeona vibaya sisi kwa ndugu zetu vile walivyofanya si vizuri. Kwa hivyo kufika kwa msikiti tu hivi, shekhe, namkuta yule ndugu yangu bwana, hata ile kanzu nilikuwa nayo t-shirt ile imeruka hivi. Kamwangalia nikaona ni kama analia, nikaona kama yani shekhe anatetemeka, ni kwamba ametetemeka, macho yamekuwa mekundu, yani hayuko duniani, hayuko hapo, yani yuko tu, yuko amechanganyikiwa, hajui.
Amehuzunika kabisa, ameshtuka, ameshtuka yake yote, amechanganyikiwa, ameshtuka sana.
Kamuuliza nini, akaniambia angalia angalia msikiti. Kutazama msikiti bwana, vioo vimevunjwa vunjwa, amplifier imepigwa pigwa, mfano msikiti, maspika za msikiti pia vile vile zimefanywaje, zimevunjwa.
Subhanallah, imevunjwa.
Kia utaangalia katika hiyo video hapo kwamba nitakuletea pale, utaona hiyo maspika za msikiti.
Tutakuwekea video inshallah.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikawa hali mbaya mpaka wanataka kumhamisha yule mwenye ploti, na ile ploti amenunua senti zake.
Amenunua pesa yake.
Wanasema ukang'oa mpaka beacon, wanasema hapa sisi utatoka hapa, hapa hatutaki Waislamu, nyinyi Waislamu. Yaani watumia lugha ambazo kwamba lugha chafu. Lugha chafu sana ambayo kwamba singependa kutaja tena kurudia yale mabaya ambayo kwamba ama yale machafu waliokuwa wakiyazungumza wale ndugu zetu ambao kwamba ni asili ya Kimasai. Na alhamdulillah kweli niliponea chupuchupu kitu masaa 5 za usiku. Nilisema hata sitalala katika ule mji kwa maana haujui ni kipi anachokipanga zaidi. Na nikaambia wenzangu wale wenyeji wetu, jamani, mimi nitaondoka madamu gari iko polisi na naona inaweza kutembea ama inaweza kwenda. Basi nilianza safari saa 5 za usiku kutoka kule mji wa Suswa mpaka nikafika katika mji wa Nakuru, alhamdulillah salama salmin. Na kesho yake nilienda katika msikiti wa Jamia na nikatoa video ambayo kwamba ilizungumzia, ilikuwa na machungu, nililia sana kuona hali ilivyokuwa, kuona baadhi ya watu hawataki kupeleka ukweli, unawapelekea ukweli ili kuokoa na moto wa Jahannam, lakini imekuwa ni kama uchochezi wa hali ya juu. Kwa hivyo alhamdulillah, siku iliyofuatia nilipigiwa simu na imamu. Imamu kaniambia, sasa bwana Abubakar, hii maneno tumepeleka mbele, tumeshtaki na haya maneno tunapeleka mbele. Ni kiasi gani ambapo mngependa mlipe kutokana na zile vyombo zenu zilizoharibika? Unaona 200,000 itaweza kutosha? Tukamwambia inaweza kutosha. Lakini wakati huo tulikuwa na huzuni, tulikuwa na huzuni. Lakini baadaye wazee wa Kiislamu kutoka Baada ya kupata habari hizi walifuliza mpaka katika mji wa Suswa, na walipotoka kwa mji wa Suswa waliketi na wale Masai, wazee wa Kimasai walisema, Waislamu tunawakaribisheni kwa ajili ya biashara, lakini wale wahubiri wa Kiislamu sisi wasikanyage hapa, sisi hatuwataki.
Kanyage
Unaona bana, makosa yao ni nini haswa? Ati wanasema Mungu ana mtoto, Mungu akuzaa, na sisi tunajua ni mtoto wa Mungu. Kwa hivyo mambo kama yale. Kwa hivyo wazee baada ya kutoka pale katika kikao, akiwemo na Imam Adam kutoka msikiti wa Naivasha, tulipopata habari ile, na mimi sisi tuliketi chini, na mimi nikaketi chini na baadhi ya maana nilikuwa mimi na mwenzangu tu, niliketi chini na kufanya tafakari, na nilipolia na kueleza katika ile video, Waislamu waliweza kutuma baadhi ya hela
cha haja
kiasi cha uwezo ambao kwamba waliwezeshwa. Kwa hivyo tukaona hakuna haja tena mambo mengi, na tuanze kununua vyombo vya dawa hapo hapo. Nikaanza kununua spika, nikanunua hii, nikanunua hii, tukanunua hii, tukanunua hii, mpaka kiwango cha ikatosheleza kwamba spika zimetosha za kufanya dawa. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba tulichukua sisi, tuliamua kuwasamehe wale wazee wa Suswa na wenyeji wa Suswa, na tuliona kama kwamba tutashikilia pale pale msimamo wetu, mama kushtakiana na nini, huenda ikaleta chuki zaidi, hasa kwa wale Waislamu wanaofanya biashara yale maeneo ama Waislamu wanakiti pale. Kwa hivyo sisi tuliona pia vile vile ni mojawapo katika dawa. Wamefanya makubwa, lakini sisi tumeona ni madogo, tukawasamehe, tukatoa msamaha wetu kwa watu kama wale. Unaona? Kwa hivyo tulipotoa sisi tukatoa msamaha wetu, tukachana yale maneno, hatukutaka kufuatilia yale maneno zaidi, lakini pia kwa kweli ilizidi, kama mimi ilizidi kunipa moyo sana. Katika kunipa moyo sana ilibidi, kwa maana hata yule mwenzangu ambaye kwamba tulikuwa naye, ukimtajia habari za Masaini sasa hivi, ama kwamba wacha hata Masaini tu Suswa kwenyewe, kwambia Masaini popote tu, hata Narok sehemu yoyote ile, anasema jamani, sitaki kusikia wale watu si watu mwanyangu.
sahihi. Hawezi kwenda dawa huko
Lakini bado mimi kwa maana najua ni mitihani katika mitihani za dawa, na nikikumbuka kisa cha Rasul, na yeye ndio role model wetu, yeye ndio kigezo chema kwetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu yake.
sallallahu alaihi wasallam.
Kuna kisa kifupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona watu wa Maka hawamsikii, alifanya hijra kwenda katika mji wa Taif, ama alifanya kutembelea katika mji wa Taif kwenda kuwafikishia kalima hii, kalima tukufu, kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Lakini Mtume Muhammad alipofika pale kwenye kituo kile, alipofika pale katika mji wa Taif akazungumza na wazee. Basi aliposonga mbele kidogo, wazee waliochochea vijana, na baada ya wazee kuwachochea vijana, basi vijana walimpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na mawe, walimpiga na mawe pasi na kujali, kiasi cha kwamba alikuwa na sahaba wake mmoja anajulikana kama Zaid bin Harith, na Zaid bin Harith akawa anakaa mbele ya Mtume kumkinga ili pengine yale mawe ama yale mawe yaliyokuwa kitupwa isiweze kumfikia Mtume. Lakini cha ajabu ni kwamba Zaid bin Harith alipigwa kiasi cha kwamba kupoteza fahamu, damu ikamloa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mavazi yake, na pia vile vile meno yake kuvunjika. Unaona kilichompelekea Mtume kuvunjika meno ama kumwaga damu ni ipi? Ni kwa ajili ya kutengeneza kalima la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Mtume anarudi katika mji wake wa Maka na hajakuwa na huzuni kubwa sana, lakini ni kwamba alipokuwa katika mojawapo katika miti akijipumzisha ama katika kivuli, malaika alimtokea Jibril akamwambia, mimi nimekuja na malaika kadha wa kadha wa kadha wa maangamizo kadha wa kadha, wanaweza kufanya jambo lolote ambalo kwamba ungelitaka wewe Mtume, ama kupindua mji huu wa Taif juu chini. Lakini Mtume alisema wacheni, huenda pengine katika migongo yao wakatoka watu watakaoamini kilima hii tukufu, kalima la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Mtume alikuwa ni mwenye huruma, alikuwa yeye Mtume ni masi. Kwa hivyo sasa hivi inasemekana mji wa Taif ndio mji ambao kwamba umebeba Uislamu idadi kubwa sana. Lakini leo Mtume angelikuwa na hasira mji ule ukapinduliwa juu chini, basi leo kungepatikana hata Muislamu mmoja pale katika mji wa Taif. Kwa hivyo na sisi pia tukaona wacha tuachilie mbali, samehe, na hatuhitaji chochote kutoka kwa wale ndugu zetu. Na alhamdulillah Waislamu ambao kwamba walipata ujumbe huu waliweza kushikamana, tuliweza kushikamana sote kwa pamoja na shughuli zikaendelea, na mpaka sasa alhamdulillah dawa inaendelea. Na sasa hivi dawa tumepiga hatua kubwa sana kuendelea dawa, na uoga wote ule tuogopa, nilikuwa nasema pengine Masaini sitarudi, Masaini sitakwenda, lakini sasa hivi Katika miji ya Masaini tunafanya dawa infradia, kila mtu mmoja mmoja tunafanya dawa jumuiya, yani kuweka mihadhara hadharani na tunafanya dawa. Kile kitakachotokea Allah ndiye anajua zaidi. Naam.
Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hicho ndicho kisa ambacho kilitokea katika mji wa Suswa. Huo ndio mtihani ambao baadhi ya wahadhiri wanapitia kupitia ndugu zetu ambao sio Waislamu kwa kutofahamu. Maana ukiangalia katika hicho kisa, ina maana ni uchochezi uliingia, kwa sababu ingelikuwa Wakristo hawapendi kusikiza Waislamu, basi yule mama hangekubali kumhifadhi Sheikh Abubakar. Kwa hivyo si ati ni Wakristo wanachukia, ni baadhi yao baada ya kuchochewa na watu ambao hawajasoma, baada ya kulemewa na hoja ndio wakaenda wakachochea, ikawa imetokea fujo kwa sababu ya kutosoma. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ndio matatizo ambayo wahadhiri wanapitia, madai wanapitia. Hii ikiwa ni part 1, tunazungumzia masaibu yaliyompata Sheikh Abubakar katika mji wa Suswa akiwa anahubiri, vyombo zake zikavunjwa, msikiti ukapigwa, mavioo yakavunjwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutangaza kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Swali tunajiuliza, wewe Muislamu, nini umefanyia dini ya Uislamu? Mtume alipigwa akang'olewa meno, maswahaba walipigwa, wengine wamekufa, wametoka katika miji yao, wamefukuzwa katika miji yao, wamefukuzwa katika familia zao. Kwa nini? Kwa sababu ya kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tujiulize swali tukimalizia, mimi na wewe tumefanyia nini Uislamu?
Abubakar Koech ni mtu wa jamii wa Kalenjin, lakini ni mtu amesilimu. Na Abubakar Koech na mwenzake wameumia, na Waislamu kama 10 walipata majeraha. Kuna mmoja anaitwa Mr. Yusuf ambaye ana shida ya miguu, ameumia mgongo, ameumia mguu na mkono na amepigwa sana Mr. Yusuf. So watu 12 ndio wamepigwa. Hawa Wamasai wamedanganywa kwamba sisi tunakubaliana na homosexuality. Sisi dini yetu haikubali na inakataa katakata hiyo mambo ya homosexuality. Kitu ya pili, wamesema kwamba sisi Waislamu ambayo tunafanya biashara Suswa tunaye mabunduki na silaha. Hiyo maneno tunasema kwamba hiyo maneno ni ya uongo, na tungependa DCI kaunti ya Narok ikisimamiwa na Mr. Mwenda wafanye hiyo investigation kujua hiyo maneno ya arms, kwa sababu sisi tunakavyojua watu wa Islamu ambayo wanakaa huko ni watu wa amani. Pia iko mambo ya slaughter. Sisi tunasikia kwamba sisi dini yetu inasema kwamba Muislamu hawezi kula nyama ambayo inachinjwa na mtu mwingine. Sisi tunasikitika kwamba Wamasai ndugu zetu, sisi ni wazaliwa wa Narok, sisi ni wenyeji wa Narok, sisi ni wakazi wa Narok. Leo mkisema slaughter ya Suswa isichinjwe na Muislamu, hiyo tunaona mandugu zetu wa Maasai wa Suswa mmekuwa mmetudhulumu.